Ndugu zangu, moja ya kitu ambacho nimejifunza kwenye masuala ya siasa za kimataifa, kuna watu huku duniani wakipigwa hawajapigwa, ila ukiwapiga, wakipigwa hawajapigwa, ila wakikupiga wamekupiga. Ni uchukue ule msemo wa Mandonga. Zile media zilizotulelea sisi Generation X, Generation Y, zote kabisa zimejaa taarifa kwamba URUSI inawaka MOTO. Yes. Au kuna msemo mwingine kama hujapita kwenye media za Kiingereza unasema the tide has turned. Au Waswahili wanaweza wakatumia lugha nyepesi, kibao kimegeuka. Yaani kwa sasa Ukraine ndo anashinda vita. Ndugu zangu, URUSI ameshambuliwa na drone nyingi sana. Kama hujazipata hizi taarifa basi nikutaarifu. Najua wengi mmezipata, lakini ambaye hajapata ni mtaarifu. URUSI ameshambuliwa na drone nyingi sana. Wamesema hili ndilo shambulio kubwa kuwahi kufanywa na Ukraine tangia kuanzishwa kwa vita hii. Moscow oil refinery struck in Ukraine's biggest air raid on city since start of war. Taarifa imepata airtime kwenye vyombo vingi sana vya habari vya magharibi. Kimsingi sikutaka kureact kwenye hii taarifa kwa sababu ninajua mambo mengi yanayoendelea ndani ya ardhi ya Ukraine. Yaani hili sio shambulio kubwa kwa mtu kama mimi ambaye ninajua kinachoendelea upande wa Ukraine. Hebu niongee kwa picha kwa sababu kuna wengi wataniambia labda mimi timu URUSI. Kwa hiyo navutia kwa URUSI kama kwamba hajapigwa. Turudi kwenye vita ambayo imeisha ya Iran na Marekani. Marekani ndio alikuwa anapiga muda wote, Israel ndio alikuwa anapiga muda wote. Manake Israel na Marekani walikuwa hawapigwi. Lakini aliyeomba ceasefire ni Marekani na Israel. Tukija kwenye hii vita ambayo ya Ukraine na URUSI, anayeomba ceasefire ni Ukraine, sio URUSI. Lakini leo hii viongozi wote wa G7 wana kauli yao moja, wamejazwa, wamekaririshwa. Hawa viongozi wa G7 wote unaowaona, hawa ni madalali wanaomiliki dunia, unajua ni capitalist globalist. Yaani hawa ni watumwa. Hawa ni viongozi, watu wa kati, lakini wenye dunia yao wako huko. Hata Trump ni mtu wa kuendeshwa. Kwa hiyo wote wamejazwa msamiati, the tide has turned, kibao kimegeuka. Sasa wameanza kuiimba hii sentence kabla ya hili shambulio. Nakupa picha ni kitu gani ambacho unakipata mtandaoni, tafsiri yake ni nini kabla ya hili shambulio kubwa kabisa ambalo liko all over media zote kubwa, lakini tuseme media zote kwamba URUSI inawaka MOTO. G7 wote walikuwa wanaimba sentence moja. Kila member wa G7 atakayeulizwa swala la Ukraine alikuwa na sentence yake, the tide is turned, kibao kimegeuka, the tide is turned. Wakati wanaimba hii sentence, haya mashambulizi yalikuwa bado. Kwa hiyo wakati wanaimba hii kauli the tide is turned, kibao kimegeuka, kibao kimegeuka, ndio utekelezaji wa hili shambulio ukafanyika. Nataka uunganishe hivi vitu. Wanaotaka kuishinda vita ya Ukraine sio Ulaya na Marekani. Globalist Club wanaoitawala hii dunia. Trump anaondoka madarakani, Macron ataondoka madarakani, Keir Starmer ataondoka madarakani. Wako wenye dunia yao wanaishi kimalengo, wanaitwa globalist, wamiliki wa hii dunia, kwamba project alianzisha Joe Biden, Trump anaiendeleza. Yaani nataka nikufundishe dunia inavyoendeshwa, kwamba wanaopigana hii vita wako sehemu hawajulikani, ni wamiliki wa dunia hii, kikundi fulani cha watu ndio kinakuaga na mawakala kama hapa kwetu tutamwona Bakhresa, kina Rostam Aziz, akina nani. Hawa ni mawakala wa watu wanaoimiliki dunia, watu waliotengeneza mifumo yao kwamba hii dunia ni yao. Wewe una dhahabu lakini sio yako. Wewe una Tanzanite lakini sio yako. Kwa hiyo tukirudi sasa kwa URUSI, URUSI kwa nguvu alionayo, lile nchi ni likubwa, limebarikiwa, mali ni zao, kivipi? Kwa hiyo G7 wanakuja kwenye mkutano wanaimba the tide has turned, the tide has turned. Sasa inabidi sasa Zelensky ili shambulio lilikuwa limeandaliwa ligongane na hii sikukuu, sijui niite sikukuu, mkutano wa madalali wa G7. Kwa hiyo Kwenye geopolitics au kwenye siasa za kimataifa tunaita hii ni symbolic attack. Ilikuwa ni shambulio la kuonyesha ishara fulani. Lakini hakuna uwiano wa hili shambulio na anachokifanya Putin. Tarehe 12 mwezi huu ilikuwa ni sikukuu ya uhuru wa Urusi. Wanaitaga Russian Day. Wanaita Russian Day kwa sababu ndio siku Urusi hii tunayoiona ilianza rasmi baada ya kupasuka kwa Soviet. Putin aliacha kauli za kishujaa kali vibaya mno. Kwa sababu Putin ana mikakati ya au globalist, namna walivyokuwa wamepanga namna ya kuigawagawa ile Urusi. Yaani nchi zilivyokuwa zinakwenda kugawana. Sasa kuna vinchi viliingia kwenye NATO mwishoni mwishoni, Finland na Sweden. Kuna kipande cha ardhi walikuwa wameshaahidiwa. Kwa hiyo siku ya uhuru wa Urusi wanaita Russian Day tarehe 12. Putin akawakumbusha wananchi wake kwamba kuna wajinga waliingia NATO juzi juzi. Lengo lao kwamba wanaamini Urusi ilikuwa inakwenda kuvunjika nao wapate kipande cha shamba ndani ya Urusi. Alikuwa na hotuba kali sana siku ya wanaita Russian Day, niite siku ya uhuru, siku ya nini sasa? Uhuru kutoka kwa nani? Inaitwa tu siku ya Urusi, Russian Day. Kwa hiyo hili shambulio ambalo lilikuwa limeandaliwa rasmi kugongana na huu mkutano wa madalali G7 ilikuwa ni la kutuma, ni la kutengeneza mazingira G7, yani NATO kwa ujumla, waendelee kumsaidia Zelensky kuendelea kupigana na Urusi. Na kauli zinasema baada ya project Iran kumalizika, inabidi sasa NATO warudi, yani Marekani sasa arudishe nguvu zake kwenye project ya Ukraine. Kumbuka biashara ya Marekani ni vita. Lakini kuna taarifa Trump ameiachia, anakuambia reserve yao nayo ilikuwa inasumbua, maanake akiba ya silaha hawana. Lakini niliwaambia pia kwamba Putin alimkumbusha Trump kwamba tulichoongea Ankara ndicho nataka kitekelezeke. Sasa watu mtakuwa mnajiuliza maswali, au mimi naweza nikawa najiuliza maswali. Kama Iran amepata anachokitaka, unataka kuniambia Putin hatapata anachokitaka? Tunaulizana tu kwamba kibao kimegeuka kweli, kama wanavyotuchezea akili zetu kwamba the tide is turned. Iran kwa ndani ya miezi kadhaa ametoka bilionea na yani bilionea kama sio trilionea kabisa, kwa sababu anapewa kwanza cash za kujenga walichomharibia miundombinu yake, alafu atarudi kuuza mafuta. Yani Iran karudi, yani kachota, yani kapata zaidi na zaidi na zaidi. Na ili kuonyesha Iran amepata zaidi na zaidi, sasa hivi kuna vita kati ya Israel na Marekani. Tuachane na hiyo. Kwa ulichokipata au unachokipata kwenye vyombo vya habari ni shambulio la symbolic la kuonyesha kwamba pesa mnazonipa mimi Zelensky, nyie Marekani na Ulaya zinafanya kazi. Kumbuka mtoa pesa mkubwa sasa hivi ni Ulaya. Marekani amejitoa. Kwa hiyo inabidi Zelensky atengeneze shambulio kubwa kama hili ili Marekani arudi kwenye hii biashara kwamba bana, endeleeni kunipa fedha, mbona hii vita naweza nikaishinda. Twende kwenye uhalisia. Kitu ninachowapenda watu wa Ulaya na Marekani kwa ujumla wote, wanachofanyiwa na Urusi hawakisemi. Masaa kadhaa kama masaa 23 au tuseme siku imepita, Urusi alikuwa analaumiwa kwa kushambulia, wanasema sehemu ya historia, kituo cha kihistoria, sijui kinaitwa nini hicho, siku ripoti, lakini wanaofuatilia wanajua kabisa Zelensky ameshtaki huku G7 kwamba Urusi alishambulia kituo cha kihistoria, lakini Warusi wamesema wazi kwamba sio wao, ila ni kuna vifaa vibovu Zelensky anavyo, akina Patriot, vibovu vibovu vingi sana ndio vile misfire, wanasema Patriot misfire, ndio vilienda kupiga hiyo sehemu, sio silaha za Warusi. Kumbuka hata drone za Ukraine zinazokwenda NATO walikuwa wanatengeneza mazingira ni Urusi, yaani Urusi akasema sio mimi, na baadaye imekuja kugundulika ni wa Ukraine. Nisiongee sana, ninachotaka kukuambia habari ambayo unaipata kwamba Urusi inawaka moto, hii ilikuwa symbolic attack kutengeneza mazingira kwa NATO wawe kitu kimoja kuendelea kumsaidia Zelensky kuendelea na hii biashara. Najiuliza wanaendelea, yani wanapigana nini? Nini malengo ya Ukraine? Kwamba kuna siku atarudisha ili shamba lililonyang'anywa, shamba ambalo linaendelea kukatwa kila siku. Kwa sababu kadri anapoteza muda kukubaliana na masharti ya Urusi, ndio shamba linakatwa. Ndugu zangu, kwa nini ile shamba ambalo Putin anajikatia kila wiki hamwambiwi? Kwa nini BBC, Deutsche Welle, CNN, Fox hawasemagi ukubwa wa shamba ambalo Putin anajiongezea every week. Yaani kuna taarifa ya kila wiki shamba ambalo Putin anajiongezea. Maelezo yanadai kwamba bado stronghold mbili, yani bado kuna ngome mbili, kama ngome mbili kubwa sana zimebaki ili Luhansk ichukuliwe. Sasa kama Luhansk ikishachukuliwa yote, sio tutakuwa tunaelekea Kiev moja kwa moja. Nikiongea sana naonekana mimi nawatetea Warusi, lakini nataka niwaachie tu nyie ndugu zanguni, kwa sababu mimi napenda Gen Z ndo napendaga mambo kwa ushahidi. Gen Z, vita ya Iran na Marekani, nani aliomba ceasefire na nani anakwenda kumlipa mwenzake? Vita ya Ukraine na Urusi, nani anaomba ceasefire? Kuna siku Urusi ameomba ceasefire? Sasa leo hii unaambia eti Urusi inawaka moto. Kuna ukweli gani? NATO au Ulaya na Marekani ni mandonga. Wakikupiga wamekupiga, ila ukiwapiga wao hujawapiga. Kwa wewe elewa hivyo. Kwa unavyosikia Urusi anapigwa, wewe elewa hapo mandonga kakuotea. Ila wewe ukiwa unampiga mandonga, umpigi. Elewa ndicho kinachoendelea kwenye vita ya Ukraine na Urusi. Urusi anapojikatia shamba hakuna anayeongea. Siku wataona sasa hili shamba linaelekea kuwa kubwa zaidi, ndio utajua kwamba nani ameshinda vita. Kama vile wote waliopigwa na Iran pamoja na Marekani wao inabidi wamlipe Iran. Yaani Iran kawapiga na bado inabidi wamlipe Iran. Kuna vitu vingine inabidi mpaka muda ndio utaona ukweli wake nao kuambia. Kwa sababu nikiongea sana nitaonekana we timu Urusi. Usahau hata vita iliyoisha mimi nilikuwa timu Iran. Iran ni superpower, Urusi ni superpower. NATO, Marekani, Ulaya ni maharage yanayorukaruka, yakiiva yataenda kuliwa tu. Ukitaka kujua nani anashinda vita, je, nani anaomba ceasefire? Tuelimike, tusiwe wasomi.